Maumivu, matatizo, vita, kamwe huwezi kufika mbali, huwezi kupita popote. Lazima ukutane na machangamoto, lazima ukutane na shida, ndipo utafanikiwa.
Amina.
Akina Yusufu watu waliwadharau sana, lakini Mungu alikuwa na makusudi nao.
Amen.
Aliwapitisha kwenye shida sana, aliwapitisha kwenye changamoto kubwa, lakini alikuwa anamwandaa kuwa waziri mkuu wa nchi. Mimi siwezi kujua wewe ni nani kesho, na ndio maana nasema jamani, tuheshimiane. Unanidharau wewe, unanifahamu mimi nani kesho? Wale walionidharau hawajui leo wanasema nilienda yani kuna siku nitaka nioe, nilitaka kuchumbia, nikampenda dada mmoja akakataa, akasema mimi siwezi kuolewa na wewe kwa sababu na mikono mirefu kama mchimba kaburi. Lakini nikwambie ilikuwa ni kusudi la Mungu. Amina. Hakuwa mke wangu yule. Aliangalia hali yangu ilivyo. Hakuwa mke wangu. Aliniangalia nilikuwa mwembamba sisomeki, sura yenyewe imekataa.
Kumbe yuko mwanangu.
Sura yangu ilikuwa inakataa. Sasa kwa hiyo nilikuwa najiuliza hivi mimi nitaoa nani? Kwa sababu ile kauli ilininyong'onyeza. Leo anatamani ingerudi miaka ile awe ndiye mama watoto wangu, lakini kuna mtu kaziba nafasi. Usimdharau usiyemjua. Mheshimu mtu yoyote yule. Mheshimu mama fulani, leo wa chini, kesho si wa chini. Mheshimu mama yako, leo haonekani hana thamani, kesho ana thamani. Mheshimu jirani yako, leo anaonekana hana chochote, kesho ana kitu. Sisi walituzarau.